Unakumbuka vizuri kuhusiana na taarifa za RC wa kule Simiyu Yahaya Nawanda mara baada ya kuonekana kwamba amefanya ulawiti wa mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma katika chuo kimoja kilichopo pale jiji la Mwanza. Taarifa hizo zilienea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vya habari. Asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia na taarifa zilieleza kuhusiana na kile namna ambavyo imeweza kutokea kwa taarifa hizo na namna ambavyo tukio lilikuwa limeweza kutokea mwanzo hadi mwisho, huku mwanafunzi huyu akiwa ameendelea kufika moja kwa moja hadi katika ofisi za sehemu za sheria, lakini pia akawa amezungumzia kuhusiana kwa namna gani aliweza kurubuniwa na huyo ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, na akawa amezungumza mwanzo hadi mwisho. Taarifa zilikuwa pia zinaendelea kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na mara baada hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kumtumbua huyu RC wa kule Simiyu kwa vitendo hivyo ambavyo ni viovu, lakini pia jeshi la polisi linamshikilia mkuu wa mkoa huyo kwa ajili ya upelelezi na uchunguzi kuweza kubaini hilo tukio. Sasa basi jeshi la polisi pia limeweza kumkamata mmoja kati ya waandishi wa habari ambaye alikuwa ametoa hiyo taarifa ya habari kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kimetokea kule kuhusiana na mkuu wa mkoa. Sasa kupitia kwa wakili Peter Madeleka, yeye kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema kama mpaka Jumatatu jeshi la polisi mkoa wa Mwanza litakuwa halija mwachia huru mwandishi wa habari Dina Maningu, basi nitakwenda mahakamani na mahakama kuu kumshtaki jeshi hilo. Dina ndiye aliandika kwa mara ya kwanza habari ya kulawiti kulichofanywa na aliyekuwa RC wa Simiyu. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika huyu wakili Peter Madeleka mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Kuna watu pia kama wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Peter Madeleka alikuwa amekisema. Sema mtu wa kwanza akasema dhumuni la serikali ya wahuni ilikuwa ni kuficha matendo ya mkuu wa mkoa, ndio maana walikuwa wakiandika barua za siri. Hii serikali ni ya watu waovu na wahuni, ndio sababu wanatumia nguvu nyingi kufichiana maovu. Mwingine anasema kosa lake lipi? Nchi hii ukitoa taarifa ya uhalifu na wewe unakuwa mhalifu, kwani huyu mwandishi alikuwepo ndani ya clown, ndio maana wale hawataki kutoa taarifa. Watu wetu wana ufundi mdogo sana, kuenda wanatakiwa kuripoti hata kinachotokea muda wote. Mtu mwingine anasema yani nchi yetu na jeshi letu la polisi lina matatizo ambayo sijui kama huwa yanaelewa kinachoendelea. Yani mtu alitoa taarifa za unyanyasaji ndo anakamatwa kama mhalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi halitakagi mtu atoe taarifa za kweli, sababu anajiuliza polisi wanajiuza kazi yao ni ya kweli ama ipi. Mwingine anasema siku hizi hata ukitoa taarifa ficha kama jambazi. Mwingine anasema tunahitaji sana Mr. Peter wa jina aliyofanya hapo katika hicho kitu. Mwingine anasema hakuna namna huyu akamshtaki personal, waliomkamata na kuwataka vinua mgongo vyao kabla hawajastaafu. Mwingine anasema kumbe ndio maana wanamshikilia hivyo hivyo, wamkamate na mama Abduli aliyemtumbua. Kwa hiyo hayo ni maneno ya baadhi ya watu waliotoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika huyu wakili Peter Madeleka kuhusiana na huyu ambaye inasadikika kwamba ndiye aliyetoa taarifa za mara ya kwanza kabisa kwa mkuu wa mkoa kuhusiana na kile ambacho amekifanya mkuu wa mkoa wa Simiyu kule. Mimi naitwa Ezekiel Mtowero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.